Ni asubuhi ya uchambuzi wa magazeti leo Novemba 4, 2016 kutoka hapa AyoTV. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na gazeti ambalo linatufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema kitimtimu wa bunge wakituhumiana rushwa bilioni 2.7, Mbowe adai mgao ulitembea kwa bahasha za kaki, wabunge wa CCM wamshangaa wakana vikali. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili nasema kitimtimu cha aina yake kiliibuka bungeni jana wakati mbunge wa Hai Chadema na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe alipowatuhumu baadhi ya wabunge kupewa rushwa ili wapitishe hoja za mawaziri kirahisi. Hali hiyo iliyojiri asubuhi wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu ilisababisha mvutano baina ya Mbowe na naibu spika Dr. Tulia Ackson, kisha kuzungumziwa baadaye na wabunge wengine. Baadaye Mbowe aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kufafanua zaidi juu ya tuhuma hizo alizozielekeza kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Awali aliposimama kuuliza swali, Mbowe alidai kuwa kuna taarifa kwamba wabunge wa CCM walipewa zawadi ya shilingi milioni 10 kila mmoja katika mkutano wao uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu, kitendo alichodai kuwa kinakiuka maadili ya viongozi wa umma. Mbowe aliuliza swali hilo wakati wa kipindi cha majibu ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu, alimtaka atoe maelezo juu ya taarifa hizo. Hata hivyo, naibu spika Dr. Ackson alizuia swali hilo kujibiwa na waziri mkuu Kassim Majaliwa kwa sababu halikukidhi vigezo vya kuwa la kisera. Baada ya hapo, suala hilo lilijitokeza tena wakati wa mbunge wa Momba Chadema David Silinde aliposimama na kuomba muongozo wa kiti, na pia mbunge wa Chemba CCM Juma Nkamia alisimama na kuzungumzia. Aidha, akiwa nje ya bunge, Mbowe aliwaambia waandishi wa habari kuwa ana ushahidi wa kuthibitisha madai yake. Alidai wabunge wa CCM walipewa fedha hizo ili wapitishe bila vikwazo muswada wa sheria ya huduma ya habari na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2017 2018. Hata hivyo, naibu katibu wa wabunge wa CCM ambaye pia ni mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega alisema hakuna ukweli wowote juu ya tuhuma za Mbowe. Kwa ujumla wabunge wa CCM wako 272, hivyo kwa mujibu wa tuhuma za Mbowe, jumla ya fedha zilizotumika kuwapatia zawadi wabunge hao ni shilingi bilioni 2.72. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kwa undani zaidi kuisoma katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema polisi yasema Lema sasa hatumwachi ng'oo. Habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi inasema mbunge wa jimbo la Arusha mjini Chadema Godbless Lema juzi alisafirishwa na jeshi la polisi usiku kutoka Dodoma alipokuwa akihudhuria vikao vya bunge mpaka Arusha baada ya kukamatwa na kuwekwa mahabusu akihojiwa kutwa nzima ya jana kwa kutoa lugha za uchochezi. Ndani ya mwaka huu Lema anakuwa mbunge wa tatu wa Chadema kukamatwa na polisi na kusafirishwa kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kujibu tuhuma mbalimbali. Akizungumza jana na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo alisema Lema angebaki mahabusu mpaka mahojiano atakapomalizika. Alisema mara baada ya mahojiano kwisha, mbunge huyo atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema kesi ya kwanza yaanza mahakama mafisadi da, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema hatimaye mahakama kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama mahakama ya ufisadi imeanza rasmi usikilizaji wa kesi jana. Kesi ya kwanza kutua na kusikilizwa na mahakama hiyo ambayo inatokana na ahadi za Rais John Magufuli aliyoitoa wakati wa kampeni zake ni ya kuhujumu uchumi inayomkabili Mtanzania mmoja na raia wa China na mwingine wa India. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wakidai kukutwa na nyavu haramu za kuvulia samaki. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wakidai kukutwa na nyavu haramu za kuvulia samaki zilizopigwa marufuku zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7.4. Washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya msingi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini wamefungua maombi ya dhamana katika mahakama hiyo na hivyo kuwekwa rekodi ya kuwa kesi ya kwanza kusikilizwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma Kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Rais Magufuli aruka kiunzi kigumu, asilimia 72 wa Tanzania wanaridhishwa na uongozi wake katika kipindi cha mwaka mmoja. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema ripoti ya utafiti wa maoni ya wananchi uliofanywa hivi karibuni imeonyesha kuwa Rais John Magufuli anaongoza kwa umaarufu kuliko wote walioshiriki kinyang'anyiro cha urais mwaka jana baada ya kujikusanyia asilimia 54.6 ya kura. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa Mwananchi Communications Limited uliofanywa na kampuni ya Infotrack kupima umaarufu uliokuta wagombea urais, anayefuata aliyekuwa mgombea wa Chadema Edward Lowassa ambaye amepata asilimia 27. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa Mwananchi Communications Limited uliofanywa na kampuni ya Infotrack kupima umaarufu aliokuwa anagombea urais, anayefuata aliyekuwa mgombea wa Chadema Edward Lowassa ambaye amepata asilimia 27, huku Anna Mghwira wa ACT Wazalendo akipata asilimia 2.3. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu kwa siku ya leo, kuna habari inayosema tuhuma nzito, wabunge CCM wadaiwa kupewa bilioni 2.7 kuweka mambo sawa, TAKUKURU wasubiri ushahidi waanze kuwachunguza. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini habari hii inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili. Habari nyingine inasema Lema Lissu matatani, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Muswada huu ukipitishwa ni hatari, ni habari pia hiyo ambayo inaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika mahakama ya amuru Tundu Lissu akamatwe, wadhamini wake huenda wakalipishwa milioni 10. Lema atiwa mbaroni Dodoma, arudishwa Arusha. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine nasema Mbowe achafua hewa bungeni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. JPM kuzungumza na wanahabari leo, akutwa amekufa kwenye majaruba, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 9. DC Arumeru aagiza walimu wanaotembea na vigogo wahamishwe, bilioni 12 zatumika kununua vifaa vya maabara. Lakini pia kuna habari nyingine nasema wabunge wa upinzani waonywa. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi zote kwa undani katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mbowe azua taharuki ya watuhumu wa bunge CCM kupewa rushwa milioni 10 kila mmoja. Naibu spika mtuliza mtaka apeleke tuhuma hizo TAKUKURU. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Lema atiwa mbaroni, Lissu kukamatwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema wanaojichubua na matatizo ya kisaikolojia, na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele lina habari inasema Maalim akataza ziara za Lipumba, atoa waraka mkali kwa makatibu wa wilaya, kambi ya mwenyekiti asisitiza kuendelea. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Aliyenyimwa mkopo apata mlezi, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Wasomi wasisitiza wabunge waibane serikali, lakini pia kuna habari inasema Lissu afutiwa dhamana, Lema akamatwa. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Kenya kuondoa majeshi yake Sudani Kusini. Na katika habari za michezo kuna habari inasema sababu 4 Yanga kufungwa, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo limeandika mbunge Tundu Lissu matatani, mahakama yaagiza kamati wadhamini wabanwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Serikali kutekeleza sheria mpya ulipaji fidia, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Majaliwa asema serikali haijafilisika, asema halmashauri nchini zimepewa zaidi ya bilioni 177. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia habari nyingine nasema sekta ya dawa nchini yapata wawekezaji, ardhi wilaya mpya Ubungo yaibua mazito Kisarawe. Lakini pia kuna habari inasema Rais Magufuli mwakilishi Benki ya Dunia wateta Ikulu. Zote hizo ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika wabunge CCM wahongwa, Mboya asema wamepewa shilingi milioni 10 kila mmoja kupitisha muswada wa habari. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Wanafunzi shule binafsi wanyimwa mikopo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lema akamatwa Dodoma, awekwa rumande Arusha. Lakini pia kuna habari inasema mahakama yataka Lissu akamatwe, watoto wanne wafa kwa kupigwa na radi. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Obama asema nitashangaa mkimchagua Trump. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Kiu pamoja na Ijumaa, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Kiu katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Gazeti la Ijumaa nalo katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile kama mnavyoliona, na zote habari hizi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti la Ijumaa unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Champion limeandika Mbeya City dhidi ya Yanga, hujuma za kutisha, ilikuwa lazima Yanga wafungwe, kilichotokea kabla mechi kinasikitisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine nasema Mkude asema huyu kichuya mwacheni tu. Ni habari pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Simba ya Umoji ni rekodi juu ya rekodi, bondia kamatwa airport kisa madawa ya kulevya. Lakini pia kuna habari inasema El Mahari afanikisha dili la kesi Yanga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema FA yatangaza kumfungia Mourinho, atozwa faini ya shilingi milioni 131. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine nasema kumbe Messi alitibuana na Arteta. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Sababu za Schweinsteiger kurejeshwa Man United hizi hapa. Lakini pia kuna habari inasema Liverpool noma, wafanya mazoezi kwenye giza. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika mwenye Yanga yake kaja sasa, tunahujumiwa waziwazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema hata tukiwapunguzia pointi hamtuwezi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mourinho afungiwa Man United. Lakini pia kuna habari inasema Wenger asema hawa Spurs tunapiga tu. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema jamaa kiboko, takwimu za Jordan Henderson zinatisha. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa limeandika dau la Chirwa kumrejesha Okwi, mkakati wa sukwa wa Denmark wa kubali. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Pluijm asema tatizo sio mwamuzi ni wachezaji, ukuta wa Azam FC waimarika. Na katika habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa nasema Fernandinho asema mimi nipigane na Messi na anzaje. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 23 mwa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Man United wapigwa stop kwa Luis Suarez Barcelona. Pia ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 23 mwa gazeti la Bingwa. Na katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema acha mapepe, Wenger ataka Xhaka acheze kwa nidhamu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Tukimalizia na habari nyingine nasema adhabu ya Mourinho yamkutanisha na Wenger. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV. Lakini kupata habari zetu kwa undani zaidi unaweza kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea, mtu wangu, endelea kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.